Mkoa wetu wa Singida. Singida ilikuwa, hata manager atanisaidia hapo, tulikuwa hatuvuki malengo, lakini kwa kweli tumejipanga kuanzia sasa, ndio unaona tunavuka malengo, kwa sababu kwanza bila shuruti tunawapa elimu, lakini bila shuruti sasa watu wanakuja kulipa na wanalipa kwa wakati, na madeni, tulikuwa na madeni mengi ambayo yalikuwa hayajalipika, na yenyewe hayo yametusaidia sana kupandisha namba zetu, na leo nafurahi kuona kwamba tuna clean sheet, na naamini kabisa kwa ushirikiano tulionao itabakia kuwa clean kubwa, kwa maana ya kuchechemua sana shughuli za kiuchumi na uwekezaji, lakini kuhakikisha mapato ya serikali yanakusanywa na yanapelekwa sehemu ambayo inastahili. Katika kongamano letu la kwanza ni sisi wanawake tuwe vinara vya ulipaji wa kodi, tuwe vinara vya kufanya nini? Kudai risiti, kwa sababu sisi ndio wanunuaji wakubwa wa bidhaa mbalimbali katika ngazi ya familia. Kwa hiyo sisi tukiongoza tu akina mama tukaanza kudai risiti, basi mafanikio katika idara hiyo itakuwa ni kubwa kwelikweli.
Kwa miezi 7 tokea ile Julai mpaka mwezi wa kwanza mwaka huu wa fedha 2024/25 wameweza kufanya vizuri katika ukusanyaji wa mapato. Lengo lao ilikuwa kukusanya bilioni 17, wameweza kukusanya bilioni 10, bilioni 18. Na hiyo ni ufanisi wa zaidi ya asilimia 108. Hapa tunawashukuru sana walipa kodi ndani ya mkoa wa Singida, wameweza kulipa kodi kwa hiari. Wameweza kutii yale yote ambayo tulikuwa tukiwafundisha, ambao mojawapo ilikuwa ni katika kuhakikisha kwamba kuwahamasisha waweze kujisajili, kuhamasisha waweze kufaili ritani zao mbalimbali na makadirio ya kodi, waweze kulipa kodi zao kwa wakati. Hata pale kunapotokea na mabadiliko mbalimbali ya sheria za kodi, tutaendelea kuwaelimisha na kumbuka kwamba kipindi hiki si kipindi cha kuviziana, ni kipindi cha watu kulipa kodi zao kwa hiari. Sisi idara ya elimu kwa mlipa kodi na mawasiliano tutahakikisha kwamba walipa kodi wanapewa taarifa, walipa kodi wanaelimishwa ili mtu alipe kodi zake kwa hiari. Tunatoa tu rai kwa Tanzania wote, kila mmoja na nafasi kubwa ya kujenga nchi yetu. Utajenga nchi yetu kwa njia gani? Ni kwa kuhakikisha ukienda kufanya manunuzi yako yote unadai risiti. Ndani ya risiti hiyo kuna kodi ya serikali. TRA tunasema pamoja tunajenga taifa letu.
Kwa hiyo sisi kama wana NGO tunaungana kabisa na serikali yetu na tunaahidi kwamba tutalipa kodi pale tunapotakiwa kulipa bila kuwa na kizuizi chochote.
Tunaomba hii elimu iendelee kwa sababu elimu huwa wanasema haina mwisho. Iendelee mara kwa mara kwa sababu mambo yanabadilika. Mfumo tuliofundishwa leo, kuna leo na kesho kutwa unabadilika. Kwa hiyo tuendane na mabadiliko ya kimfumo, inaweza kutusaidia vizuri zaidi. Kuna kipindi tunawachukia TRA ni kwa sababu tu kwamba tunakosa elimu, au tunachukiana na TRA kwa sababu na mambo mbalimbali yanaingiliana. Lakini tukiwa pamoja na tukiwa marafiki, tukaelimishana, tunaweza tukalijenga taifa letu na tukasonga mbele kwa pamoja. Hakuna mtu anayekataa kulipa kodi kwa sababu tunaona manufaa ya kodi, inafanya miradi mbalimbali kupitia hizi kodi zetu.
Tumefurahi kwa sababu yamesikilizwa na kuna changamoto ambazo tulikuwa tunaziongelea za mambo ya penalty. Angalau viongozi waliofika hapa wameendelea kuzichukua na kuona namna gani ya kuendelea kutendea kazi.